From last year alianza tu kuchange. Sijui nini.
So this is your mom?
Eh, huyu ni mamangu. Unaweza behave ni kama mtu ana chizi. Acheke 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 peke yake, aende ajifungie kwa bedroom. Nikose kukula. Mpaka
Ni kama amesahau kila kitu. Mi ni sister yako, mi niko sure huyu ni mamangu, mi ni sister yako.
Wewe si mtoto wangu.
I think huyo person atatusaidia sijui sahi.
Wewe si mtoto wangu. Mi mtoto wangu.
Hello guys, this is Raf. Karibuni sana kwa my channel, my YouTube channel, theeRaf Show. So today I've decided to do this video manzi because kuna something nataka ni make it clear kwa my viewers and nimeona watu wamekuwa wakicomplain sana kulingana na video yenye tulifanya ya Mama Maggie. Na niko hapa tu kuwapea ma updates vile kunaenda. So that msione nimenyamaza sana juu kwa comment section nimeona mme text, mme comment sana hapo hivyo. But today, kabla nifanye anything else, ningependa niwape hii update kwanza mjue kwamba kuna something inaendelea, reason why hatukwenda na pastor na kitu ingine pia. But before ni start manze, thank you so much guys for manze mnatusaidia kwa subscribers na naona mna share our videos pia, naona subscribers wanapanda. We are road to 30,000. Tumebakisha only 7,000 tufikishe 30,000 subscribers. Guys, people from Gulf, help me reach that target ya 30,000 before August. Walai 30,000 before hiyo 7,000 peke yake zifike. Hii 2 months imebaki, tutafute hiyo 7,000 subscribers, najua tutapata. My people from outside the country, najua mapenzi yenu kwa hii channel ni ya hali ya juu. Naomba sana muweze kusubscribe na pia mshare hii video, all our videos to your friends. Najua kuna wenye hawajui kwamba kuna channel inajiita theeRaf Show, na hii channel inafunza, yeah, na pia itafunza pia our next generation yenye inacome. Now before ni kabla sija, okay, wacha nisi waste time. Jana ilikuwa on Sunday, tulienda kwa mama kutafuta mama Maggie. Watu wamekuwa wakiniambia, "Raf, mbona uliko na rush, una rush unaenda kwa mama Maggie Sunday?" No, it's not me manze, mimi niko hapa kusaidia kuokolea Maggie. Maggie alikuwa na ile hamu ya kwenda kuona mamake, unaona, juu angeenda kumwona mamake kitambo, lakini sasa alikuwa mgonjwa, angeweza kuenda. So vile alipata nafuu akasema, "Ah, wacha niende." So tukaamua kwenda asubuhi, but hiyo siku kulikuwa kunanyesha guys, kulikuwa kunanyesha, but all in all tuliamua tu tuende tu hivyo hivyo kama kunanyesha juu tuko na otherwise. Alafu pia mimi pia nakuwaga busy sometimes. So wase walikuwa wananiambia, "Mbona ulienda Sunday na mbona ulienda bila pastor, mbona ulienda bila auntie?" Kuna huyo auntie alikuwa anaitwa Auntie Josephine, nitakuja hapo. So guys, kwenda pale tulienda kwa mama Maggie. Kwanza tulipitia Auntie huyu Josephine, but huyo mama alituambia ako na sijui alikuwa na safari ya dharura, so angeweza kwenda na sisi kwa kina mama Maggie, but alituelekeza mpaka huko tukaweza kwenda kwa mama Maggie na Maggie. So yeye angeweza kwenda, si ati msiende vibaya ati mbona sikuenda na Auntie Josephine, kitu kama hiyo. Ni vile hakuwa anaweza kwenda juu alikuwa na safari ya dharura, so angeweza andamana na sisi. Na pia sisi pia vile tulikuwa tumetoka tungeweza postpone pia. Maggie alisema hawezi postpone juu ako na hamu ya kuona mamake. So mimi niliamua tu acha tuende tu hivyo, mimi na Maggie tukamwangalie. Na jambo lingine tena, Watu wana complain sana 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 sana. Hii sasa ndio watu wamecomplain zaidi. Raf, mbona hujaenda na pastor? Kumbukeni ilikuwa ni on Sunday, kulikuwa kunanyesha. Pastor on Sunday ako na shughuli zake. Na unajua ile ni kitu yenye Maggie aliamka tu hivi akaniambia Raf twende. Unaona? Unajua pastor ni mtu mwenye unampigia like a day before so that a prepare, a schedule hiyo time yako. Juu yeye pia kuna kazi mob, kuna places mob ya kwenda kufanya kazi zake. So mimi nilienda nikapiga pastor, pastor akaniambia saa hizo ni time mbaya, bad timing, so hataweza unless the following day, of which ni Monday, siku ya leo. So sisi tukasema hapana, twende tu. Kama kwa Josephine ameona hawezi tupeleka, hawezi tuandamana na sisi, pastor pia ndio huyo ako busy, wacha sisi tuondoke tuende sisi kivyetu, tuone kama tutaweza muona huyo mama, tuone hali yake iko aje. Juu sisi hatukuwa tunajua kama tutampata kwa hiyo hali yenye alikuwa. So manze guys, tulipofika huko, kumbuka kulikuwa kunanyesha. Tuliloa maji kiasi, but ni kazi. Tulipofika huko, tulipata mama Maggie na msichana wake. Maajabu, huyu mama ako na mtoto msichana. Copyright ya Maggie, kila kitu ni ya Maggie. So kufika pale, manze niliwapata kwa nyumba. Hiyo nyumba yenye tulishutia video si yao. So msidhani ni nyumba ni yao. Tuliingia, kumbuka kulikuwa kunanyesha, tuliwapata kwa nyumba yenye sijui nikwambie aje. Yaani ni nyumba ya mabati, ile mabati yenye tuseme ni kama double room ya mabati. Ni imekatwa, yani imekatwa hivi, afu kuna mlango ingine huko hivi. Apart from na kuingia kuna mlango ingine hapo hivi ya kuingia hiyo side ingine. Sio tuliwapata kwa hiyo nyumba kama hiyo. Alafu hiyo nyumba ilikuwa haina lighting vizuri. Then kitu cha ajabu ni hiyo nyumba ukiingia ndani ni kama nje. Ni kama nje walai. Mvua inapita tu. Inapita tu kwa roof. Ina leak yani, mvua ina leak, inaingia ndani. So mimi nilishangaa, ai, nitafanya aje? Tutafanya aje video mahali kama hapa, mahali huwezi kaa, hakuna mahali pa kusimamia, kuna leak kila mahali, mvua ikinyesha, mvua yani ni kama nje tu. So huyo msichana akatuambia hakuna mahali pengine, ni hapo tu ndo wamezoea. Hiyo ndo life wamezoea na mamake after babake kumwacha. So na yeye unajua hakuna kitu anafanya, yeye ni mwanafunzi and alimaliza shule. So mamake anamtegemea yeye. Kidogo atakachopata akipewa na watu wanasaidika na mamake. So kitu yenye ilifanyika hivi, mimi nikamwambia hakuna mahali pengine kama kwa marafiki hivi ama jirani, aombe tu space yenye akufanya tu video, manake tulikuwa tunataka at least nyinyi viewers muweze kuona mama Maggie na muweze kuona chenye hali alivyo. So huyu msichana akasema hajui kama anaweza pata, but alienda kuangalia. Kwenda kuangalia alinyimwa, by the way. Alinyimwa nafasi ya kushoot. Unajua si kila mtu anakubali nyumba yake ichukuliwe na kamera. Mimi ndo nikaenda naye, nikaandamana na yeye, nikaenda kutafuta sasa na yeye. Tukapata, nikaweza kuongelesha mwenyewe nyumba, tukapata nyumba. Mama akatupea nyumba after kumuelezea hali ya ule mama, reason why tumekuja sisi ni akina nani na tumekuja kufanya nini. So alitupea nyumba. But huyo mama na huyo msichana wake niliwaambia angalau vaeni vizuri, waoge, wavae vizuri, wakae at least decent. Yenye hata tukianza kuongelesha, tutaongelesha vizuri kwa environment mzuri, maanake ile nyumba yule mama pia ilikuwa safi, si vizuri tukienda pale kama tuko wachafu. So msichana alioga vizuri, akavaa vizuri, akavalisha mamake pia vizuri. Ndio maanake tukienda kwa ile nyumba, hiyo nyumba mliona tumefanya video, hiyo nyumba si yao. Hiyo nyumba si yao. So that is how nilikuwa niweke hii point clear. Sikusema hapo kwa video, but wacha nimeamua tu niwaambie kitu clear. Juu next time nikienda hapo hivyo nitafanya video kwa hiyo nyumba yao. I hope kama kutakuwa kuna mvua nitafanya kwa hiyo nyumba yao so that muweze kuona hiyo nyumba yenye nawaambia, hiyo ya mabati. They have nothing, by the way, they have nothing. And huyo msichana ana struggle tu ndio waweze kula after mama yao kuwaacha. Now jambo lingine ni kwamba hapo hivyo hatukuwa tumejua kama mama ako hivyo. Unajua, alafu Watu walishangaa mbona Maggie amenyamaza pale hivyo kwa ile video. Before tutoke kwa ile nyumba, before tuende tuombe nyumba ingine, Maggie alilia mpaka, yani alilia mpaka sasa kulia, yani sijui nikwambie aje, ushailia mpaka sasa umechoka kulia. After kuona hiyo situation yenye alikuta huyo mama, mama mwenye anajua ni mamake, alilia akachoka mpaka sasa akashindwa sasa kuendelea na kulia. So hakuwahi expect atakuta mamake kwa ile condition, hakuwahi expect atakuta mamake kwa nyumba kama hiyo, hakuwahi expect mamake ako na msichana mwingine, na hakuwahi expect mamake alioleka kwingine na akaachwa tena. So guys manze, ukiwa hapo na si don't, usiwahi judge mtu, usiwahi judge mtu. Alafu pia kuna jambo lingine tena, watu tena wengi wamesema Raf DNA, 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 DNA. Wacha niwaambie guys, hatuwezi waste pesa, na pia sina hiyo pesa ya DNA. Unaweza jifanya DNA, don't rush. Unaweza jifanya DNA kwa mtu mwenye akili yake imepotea, mtu mwenye hafikirii, mtu mwenye hakumbuki mtoto wake. Hiyo itakuwa ni a wastage of money, maanake utafanya DNA ndio, atajua, Maggie atajua huyu ni mamake. Alafu tena akishajua ni mamake, je, huyu mama ataweza mkubali? Unaona? Ndio mmefanya DNA, mmepata mama ni mamake Maggie. Je, huyo mama ataweza kumbuka huyu msichana ni wake? Si bado atakataa. So tunaenda vitu, tunapeleka vitu polepole, tusirush, hiyo ni kupoteza pesa. Tusirush mambo ya DNA. Kitu yenye inafaa tufanye maombi first, unaona? Tufanye maombi first, aombewe. Unacheki? Akishaombewa, akisharudisha fahamu, akirudisha fahamu zake, akiwa sawa kabisa, then now tunafanya DNA. Unaona? Akianza kukumbuka vitu za kitambo kidogo, tukiona tu ashaombewa tukaona ni kama anaweza kumbuka mambo za kitambo kidogo, tutafanya DNA. But hatuwezi fanya DNA before maombi. Tunapeleka vitu, tuna follow hiyo procedure ndio tusiwe waste time na pia tusi waste pesa. So wenye wanasema DNA DNA, kuna wenye pia wakasema Raf tuchangieni, tuma namba tuchangieni Maggie afanye DNA. Tulieni kwanza. Hatuwezi changa pesa kabla hatujaombewa, mama hajaombewa. Msikuwe na haraka. Tuta waste pesa bure. So wacha tufanye tuombewe, aombewe kwanza. Then hata mliona tu dota wake akisema kila kitu, akisema ukweli kwamba mamake ako na shida. Mamake anamsumbua, mamake akiona pastor anakimbia. So msikuwe na haraka. Kila kitu tunapeleka pole pole. Pole pole tu tutaweza kufika penye tu tunataka. Manake hii ndo kitu tunataka tujaribu kusaidia Maggie aweze kurudisha mamake. So DNA tutafanya, tujakataa DNA tutafanya. Enye huyo msichana pia niko nataka niongee naye leo, nitaenda nimtafute huyo msichana sister yake Maggie, tuweze tukaongea naye jinsi tutakavyopata huyo mama kama pastor, okay, vile tutampata na pastor kama huyo mama ajui, juu nasikia anakimbia kimbia. Alafu nyinyi wenyewe mliona, hata kama ni DNA, nyinyi wenyewe mliona mama anafanana na Maggie, msichana anafanana na Maggie, isipokuwa baba ndio tofauti, but that is her real sister now. Unaona? Hapa kuna mambo na sijui oh. But guys, that's the only update nilikuwa nataka niwaambie, na nashukuru sana vile mko hapo na mnatupiga support. Mungu awabariki sana. Najua niko na fans wenye huruma, niko na fans wenye napenda Maggie, na pia niko na fans wenye napenda pia hii channel. They can't do without this channel. They can't go a day without watching this channel. So if you are a top fan of theeRaf Show, kindly share my videos to your groups. I know some of you are on WhatsApp groups. Send our videos there. Usihesitate. Ambia watu wa watch, ambia watu wa subscribe. Tuna head to 100,000 subscribers this year. So mi naomba sana mnisupport. Mnisupport sana na nitashukuru. So anyway, mkiwa hapo mngojeni today's kuna follow up nafanya, but ya ile new banger nilifanya juzi. Nitaweka link hapo hivyo mtaiwatch. Yeah, this video yenye nitaweka hapa kando, nitaweka hapo kando ni hiyo follow up yake ndo nafanya. So msikose kuwatch because that's a new banger.
Nataka nifuatilie pia hadi mwisho. Ni about ule bestie, ule kuuza mwenye alinyang'anya mwenzake husband. So stay tuned and have a blessed day as we continue helping Maggie kupitia kwa pastor. Tuweze kumwombea mamake pia aweze kurudisha fahamu. So guys, tukutane kwa next video.